Ni vizuri na wao kumuonyesha love, ndio maana ameweza kupata rais na makamu wake.
Kwa pamoja.
Ni kweli Zahoro amekuwa mtu wetu sana, tumekuwa tuko naye karibu
Umeelewa?
Ngoja ngoja.
na amekuwa kila ilipo Yanga, hata wakati wa paredi ambalo tutalirejea tena muda sio mrefu kutoka sasa. Ommy, tunakualika na wewe.
Unasemaje? Hiyo haiwezi kutokea.
Ommy, tutakualika na wewe uje kwenye paredi na mzee Muchacho. Zahoro alikuweko na akabebwa juu na wana Yanga. Kwa hiyo Zahoro yuko juu siku zote.
Jamani, sasa official, naomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, mtolee simu Makamu wa Rais kuonyesha ishara ya upendo. Makamu wa Rais Arafat, mtolee simu.
Hata na dada wa kazi.
Lete simu. Lete simu mbili. Mbili, zete hizi mbili. Hii na hii, na nyeupe. Lete na hii.
Na hii.
Lete na hii na maana yangu.
Mwijaku, kuna swali hapa.
Ngoja kwanza tumkabidhi Zahoro, anamkabidhi simu Makamu wa Rais. Sasa mkabidhi simu. Ngoja. Picha tupate waandishi mngekaa kule huko. Geuka Zahoro, njoo simame hapa na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Ishara ya kumkabidhi simu Makamu wa Rais Mheshimiwa Zahoro. Toa mic hapa. Ni picha tunataka. Sasa mabibi na mabwana, Makamu wa Rais wa Dar es Salaam Young African anapokea simu kutoka Zahoro Matelefoni, ishara ya upendo, na tumelifungua duka hili kwa kishindo. Makofi kwao. Wewe ngoja, mimi nasimama, nipe mbili, nipe nyingine mbili. Dada njoo, nipe nyingine mbili. Mimi ndo nakabidhi, subiri tulia.
Bwana tutafunga sasa.
Hapana, ishara, nipe mbili. Basi mpisheni. Hii hapa na hii. Na hii. Na hii hapa.
Mtu wa maana kabisa huyu, mtu wa maana kabisa.
Nipe na hii. Nitolee na hiyo. Sasa boss Zahoro tajiri anamkabidhi shabiki wa Simba Muchacho, kijana mzuri kabisa, mtu wa maana kabisa kwenye maisha yetu ya mpira. Ni mtu wa maana, anapokea simu yake. Makofi kwake. Anapokea Muchacho. Hii ifike, naona mambo mengi sana tunafahamu.
Ana wajukuu wengi sana.
Asante sana.
Ifike.
Asante.
Haya, nitolee mimi hapa nikabidhi.
Bwana wewe. Chukua yangu tu Pixel.
Lete mbili, lete mbili. Kwa sababu kwa ajili ya picha. Lete na hii. Lete kwa sababu ya picha. Hauwezi kufanya. Lete. Vipi? Sasa msanii mkubwa.
Lete hii, lete hii.
Kwa ajili ya picha sasa huyu ni msanii mkubwa Omari Nyembo, Ommy Dimpoz.
Mimi nachoweza kusema ni kwamba umeelewa, hii Google Pixel tatumia mwenyewe, na hii dada yangu yule ananisaidia shughuli nyumbani pale, na nataka nimpelekee hii na ili niwe nampata kwenye WhatsApp na smartphone, ndio simu ya 50,000.
Ndio. Mwana hawa.
Kwa hiyo ameleta simu za 50,000 kuwasaidia jamani. Sio tena dada wa kazi anashindwa hata kukutumia picha pale, labda kitu kimeungua, kwambie bwana hapa kuna tatizo hili. Sasa hapa ndo Zahoro amekuja kuokoa Tanzania. Nilichogundua Zahoro anachotaka kila Mtanzania atumie
Ndio.
Smartphone.
smartphone.
Mtu wa maana kabisa
Mimi
Yes.
wewe.
nimekuelewa.
Kila Mtanzania atumie.
Mtu wa maana.
Watanzania,
Inshallah.
Ommy Dimpoz, na swali mimi kabla la mwisho.
swali la mwisho
Ommy Dimpoz, unajua uko GSM na unafanya mambo mengi ya ubunifu na kila kitu.
na kikao.
Lakini najua ulipotokea kwenye usanii, tuna msanii ambaye wa Bongo Movie hawa wengi wanaomfahamu kama Karina, anaumwa kwa muda mrefu, na tukitumia sana sasa waandishi wengi picha zake, wengi wanawataji GSM, GSM. Kupitia wewe umeshawahi kuziona hizi video, labda umeshawahi kushauri chochote kwa ajili ya kuweza kusaidia?
Kuna mtu mmoja nilimtumia kwa ajili kuna siku moja nilipata tag yake na nikamtumia mheshimiwa mmoja ambaye ni waziri na akaniambia analifanyia kazi. Actually nimemtumia kama siku mbili zilizopita. Kuna mtu alinitumia mimi tena DM. Kaniambia bwana umeona hii? Umeelewa? Unajua sometimes watu wanapostiwa postiwa, kwa hiyo unakuwa sometimes unashindwa kuelewa maendeleo labda akoje, au pengine mtu alishapata msaada kwenye hilo.
Tagi nyingi.
So nikauliza huyu mtu bado, akaniambia bwana bado huyu mtu ana tatizo, anaendelea kuugua. Kwa hiyo yule mheshimiwa waziri, nitakachokifanya leo nikitoka hapa nitaenda kufuatilia nione wamefikia wapi, lakini baada hapo tunaweza tukaona tumtafutie msaada mwingine. Kwa hiyo inshallah Mungu atamfanyia wepesi, tutajitahidi.
Kabisa. Na akishasema Omi basi limepita. Kwa hiyo hapo Omi unaondoka na mambo mawili. Unaondoka na swala langu la umra, 10 la pili au 10 la mwisho, na swala la Hawa ambaye yupo kitandani.
Sawa.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah biidhnillah. Naomba nikupe ruhusa ukapumzike muda huu, sisi tutaendelea. Jamani waandishi wa habari.
Simu za Mubenga.
Njoo njoo. Mube.
Mungu afanye duka hili kuwa ni sehemu ya kimbilio la wahitaji wa simu.
Amin.
Mwenyezi Mungu afanye sehemu hii kuwa ni sehemu ya kuongeza kipato cha halali kwenye familia zako, lakini kuwapa vijana wa Kitanzania nafasi pia kufanya biashara na kufanya kazi kwako, lakini pia kuisaidia serikali yetu kwenye kulipa kodi.
Amin. Amin inshallah. Amin. Amin. Yes.
Kabisa.
Hili bana ni jambo muhimu sana Sheikh.
Sawa sawa.
Lazima hakikisha hapa risiti ya TRA inatoka.
Inatoka.
Sawa bana.
Sawa kabisa.
Serikali iweze kupata mapato yake.
Bila wasiwasi.
Hamna mambo ya kukopa kwepa kodi, sawa?
Hamna mambo ya kona kona.
Watu walipe, mtu anayekuja hapa wakati ananunua anapata risiti.
Alipe
Sawa bana?
Bila wasiwasi.
Hivyo ndio vitu ambavyo serikali yetu inavitaka, na sisi kama sehemu ya jamii lazima tuiunge mkono serikali.
Kabisa.
Sisi watu wa michezo, Mheshimiwa Rais leo anajenga viwanja, anajenga kiwanja hapa Dar es Salaam.
Yes.
Renovation muona ile ya Benjamin Mkapa. Anajenga kiwanja Dodoma kipya, anajenga kiwanja Arusha kipya. Hivi viwanja havijengwi bila pesa, na pesa inatoka kwenye kodi, si ndivyo bana?
bila kodi.
Sawa sawa.
Serikali hakuna biashara inafanya zaidi ya kodi.
Kweli.
Kwa hiyo lazima tuiunge mkono serikali, na sisi tunakushukuru.
Sawa sawa.
Sisi pia tutakupa support kadri itakavyowezekana.
Asante sana.
Vijana wetu watakuja hapa.
Karibuni sana. Asante sana.
Tumemwona DC yuko hapa.
Naam engineer.
Utachukua pixel.
Nishaichukua
Basi ndio katika sehemu Mwenyezi Mungu anasema toa katika vile ulivyokuwa nazo.
Kila la heri. Dua zake tu
Upokee.
na kabisa.
inshallah.
Na mimi
Sawa.
Inshallah.
Sawa.
nikushukuru Mheshimiwa Engineer. Kabla Ommy kwanza ongea kitu kidogo, then na mimi nitaongea mwishoni.
Kikubwa zaidi kama anavyosema, mimi nilikuwa mtu wa kwanza nimemconvince sana Bwana Zahoro, nikamwambia wewe unajua watu wengi sana wanakuangalia kama mdau mkubwa kwenye upande wa mambo haya electronics, especially kwenye mambo ya uuzaji wa simu. Kwa hiyo nikamwambia bwana, kuna umuhimu wa kufungua duka pale Salamanda, na kama unavyoona jengo sasa hivi hili hakuna pa kupitika. Kwa hiyo naamini wadau wetu, watu wengi wanaokuja hapa kujipatia bidhaa mbalimbali. Sasa hivi ukija ukitaka nguo zipo, ukitaka simu Bwana Zahoro, chakula hapa kuna restaurant ya ndugu zetu hapo Seafood Lovers.
Restaurant
Kwa hiyo muhimu zaidi kama anavyosema, mimi nilichofurahishwa zaidi kwa Bwana Zahoro, kuna simu ya kila Mtanzania ambaye anaweza kuafford maanake sasa hivi dunia ishahamia kiganjani
na uwezo wake.
Kabisa.
na watu wengi wanatamani kuna smartphone. Hata sisi mashabiki zetu wa 50, hiyo ndo kitu kikubwa zaidi. Simu ya 50,000, hilo ni swala kubwa sana, na kwamba ujumbe ufike. Najua leo kuna waandishi wengi sana hapa, watu wetu wa online nafanya kazi kubwa. Muambie Watanzania kwamba ukitaka simu ya shilingi 50,000 inapatikana Salamanda Tower, Zahoro
Hapo hapo Omari, wewe tunafahamu hili ni jengo la Salamanda.
Sio kuhusika, huyu ni mfanyakazi na yupo kwa head of creative, ambao ni mkurugenzi wa creative.
mkurugenzi.
Ubunifu wote unauona GSM Mall, unauona tu Max wapi kokote. Ukishakuwa mkurugenzi, mawazo makubwa.
Fatma.
Sawa sawa, swali langu kubwa kwake hapo ni atueleze kuhusiana na uwekezaji ambao umefanyika hapa Salamanda. So far tunaona wafanyabiashara wengi wanaingia.
Kaa pita tu, pita kawaida.
Huyu ni labda mfanyabiashara, kipi ambacho kinavutia, soko lake likoje kwa hapa, pamoja na mambo mengine.
Kwanza tulichohakikisha, unajua jengo letu la Salamanda ni karibia na mnara wa kihistoria yule Askari Monument pale.
Askari Monument. Kwa watu wanaosoma archaeology pale University of Dar es Salaam wanajua historical background ya ile pale.
Yule askari ukifika pale ni rahisi kuliona jengo la Salamanda, lakini ni jengo ambalo lina huduma mbalimbali. Kuna apartments ziko juu, ukiachana na apartments kuna maofisi yako juu, ukiachana na mbalimbali ambao si brand za GSM ndo kama kina Zahoro. Lakini pia watu hawapati tabu hapo kwa sababu shida kubwa ya mjini ni parking. Pembeni ya jengo pale kuna kiwanja kikubwa sana, nafikiri sijui square mita ngapi zile, sijui 2000, lakini kote ile ni parking.
2500.
Kwa hiyo mtu hapa akija huwezi kuona mtu ambaye anafuata huduma hapa Salamanda analalamika kuhusu parking, kwa sababu parking ni ya kutosha. Lakini kama haitoshi, ndugu yetu Zahoro leo ameamua kushusha ofa shilingi 50,000 kupata simu ambayo itapatikana Salamanda, jamani, hata dada wa kazi anaweza akaamua ile 50,000, kwa maana madada wa kazi kuna viwango vinatofautiana, lakini akibana kidogo kwenye mboga na nini, anaweza akajikuta anawapenda ndugu zetu kina Mwijaku.
Smartphone.
Na kwa hiyo mimi naamini nikupongeze kwa hatua hii kubwa, na Watanzania tumuunge mkono, na kama alivyosema Engineer Hersi kwamba tukimuunga mkono Zahoro kwa kulipa, na yeye atalipa kodi, na wewe mwenyewe ile simu unaonunua automatically imekatwa kodi, na kodi inaenda kujenga Tanzania ambayo tunayoitamani ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Asante sana.
Kabisa.
Sawa, na mawili ya kumalizia, sorry.
Asante sana.
Jana tulifanya mahojiano na Mwijaku, alikuwa anatamani sana kwenda Umra na akamuomba JSM, ikishindikana hata dada yao yule mwenye perfect kanzu
Imeisha hilo.
yupo na wewe upo.
Kwa imani yetu ya dini ya Kiislamu, kwa imani yetu ni jambo la heri, na hilo naamini kwa upande wa Mwijaku hilo tunahesabu limeshaisha, limepita hilo.
Nashukuru, nashukuru. Nashukuru sana.
Hilo limepita.
Sasa nimalize.
Hilo mimi nitalipambania mwenyewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Takbir!
Mzee wetu
Takbir!
Lakini pia tuna mzee wetu
Ndo nataka niulize hilo hilo.
Okay.
ni Mwanza. Baada ya Salamanda ni Mwanza.
Sasa hivi lakini tuongelee kwanza Salamanda.
Salamanda.
Sawa, namalizia kwenye hilo.
Vidox,
Mko, huyu ni shabiki wa Simba, wewe ni shabiki wa Simba, shabiki wa Simba aliyetufungulia ni wa Yanga. Kufanya kwenu kazi mkiwa watu wa Simba na Yanga kuwaweka sawa mashabiki hasa kwenye shughuli kama hizi.
maana yake kwamba mpira wa Tanzania sio uadui.
Sadaka.
Kabisa.
Mtu wa maana kabisa wewe Omari. Mtu wa maana kabisa.
Mpira wa Tanzania ni burudani, kuwaweka watu karibu, na ndio maana tukitoka pale uwanjani tunakuaga mambo tumeacha pale pale. Mimi ukiona watu wa Simba na Yanga wamepigana, unajua wao ni washamba. Umeona eh? Kwa hiyo muhimu kabisa nachoweza kusema ni kwamba mpira na haya mambo yote yanatuweka pamoja. Ndio maana leo unaweza kuona tumekata utepe, tuko na rais wa Yanga, lakini yuko pia Muchacho, na sasa hivi tunamkaribisha makamu wa rais wa Yanga ndugu yetu Arafat, naye anaweza kutia neno, ni mtu wa maana kabisa kama unavyomuona.
Wa Yanga. Bwana Arafat. Mtu wa maana kabisa wewe.
Yuko katikati ya mashabiki wa Simba.
Hana shida.
Na shida na tarehe 30 tutaenda kumsupport.
Kabisa.
Na wataka fainali hawa. Ili 5 mara 2.
15.
Sio 20, sio 15, sio 20
Sikiliza basi, sawa mimi mdogo wako basi mheshimu hata huyu mzee. Sasa naweza kukuzaa huyu.
kabisa. Sasa wewe
Shikamoo mzee Mchacho.
Mheshimu na hisia zake basi.
kila mara lazima unaisha zile tano. Mwana. Na mimi nitakuja kulipa kisasi, nitakufunga zaidi ya tano.
Mheshimu bwana, utamuua huyu.
Mwana. Sasa hivi unajua kuniambia kila saa tano tano, moyo wangu unakwenda namna hii. Moyo unaniuma sana.
Kwa timu ile.
Lakini mimi nakwambia mwanangu, labda mimi nife. Lakini kama mimi niko hai, mimi nitalipa, zitarudi zile tano.
Zitarudi zile.
Hizi 5.
Zitafika mpaka 7.
Si sasa
Muchacho baba lao, matelefoni baba lao.
Tunaye rais wa Yanga hapa, rais wa Yanga leo,
Makamu wa rais.
makamu wa rais wa Yanga ndugu yangu Arafat. Leo Zahoro amekuja kuwekeza hapa. Tunaelekea miaka mitatu ya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Tunazungumza mafanikio katika taifa hili. Miongoni mwa wawekezaji kijana kabisa ambaye amenyooka akaamua kuwekeza kwenye smartphone, Zahoro leo anaonyesha kajipanua zaidi. Maanake mama anaupiga nyingi. Una neno gani kumwambia kwake bwana Zahoro matelefoni?
mimi nampongeza sana kwanza Zahoro, lakini kwa ambao wameanza kutumia smartphone Tanzania, jina la Zahoro sio jina geni.
Naam.
Jina kubwa sana tena.
Ni jina kubwa sana.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu amjalie na ya jina lipate kuendelea kabisa.
Ulikuwa ukipita amjalie, ulikuwa ukipita pale kwenye roundabout ya Uhuru na Msimbazi, lazima ukutane na Zahoro Matelefon.
Lazima ukutane na Zahoro pale.
Kwa wageni inawezekana jina wakaliona ni geni, lakini ni mzoefu kwenye biashara hii na amekuwa sehemu ya mapinduzi makubwa sana katika matumizi ya smartphone Tanzania, na tunaona anaendelea kuleta mapinduzi haya kwa
Sana. Na ukiona biashara inatanuka, basi ujue Zahoro ni mlipa kodi.
Na matelefoni sasa hivi amekuwa maarufu kama Muchacho baba lao. Kabisa nakwambia.
Jipakulie maneno Zahoro.
Kabisa. Mwangu.
Anajulikana kama chipsi za Muchacho.
Kabisa kama Muchacho baba lao unapopita mahali
Huyu hapa.
lazima aonekane.
kama bwana amjui aonekana nani asomjua matelefoni?
Zahoro mwenyewe unasemaje?
Nani asomjua Muchacho?
Simama hapa.
Zahoro, naomba utupe neno la mwisho.
Njoo simama hapa. Simama hapa.
Neno la mwisho.
Geuka hivi kamera unasema kisogo utaje.
Na swaumu hizi tusije tukadondoka bure.
Neno la mwisho, leo ni siku yetu ya furaha kubwa sana katika na hasa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio Zahoro. Ndio. Kabisa.
Leo tumefurahi sana kuzindua duka letu hapa katika jengo la Salamanda.
Naam.
Posta Samora, karibu na BS Mini GSM hapo. Tuko duka namba 11. Ninachowaambia, ukifika hapa Salamanda, duka lipo namba 11, tumetoa ofa kubwa sana, lakini kwa Salamanda tu shilingi 50,000 Aquos, GB 32 RAM 3.
Tu simu.
Hilo ndilo ninalowaambia Watanzania.
Hatari.
Wale ambao hawawezi kutumia smartphone, sio hela nyingi, hapana.
Kila mtu
Waje Salamanda, shilingi 50,000 yako unapata simu ya maana yenye warranty ya mwaka mzima na kila kitu.
Sifa ya Salamanda hapa wanafanya biashara mpaka usiku.
Yes.
Ukiingia hapo Maxi wapi usiku je?
kama mwezi huu wa Ramadhani mpaka saa 4.
Mpaka saa 4 tuko wazi.
Sasa na wewe utakuwepo usiku mpaka saa 4.
Siku nyingine nitakuwepo, tarawih, yani unajua tena vijana wapo kama
Swali itakuwepo.
Yaani
mimi. Unajua
Nataka duka liwe wazi.
duka litafungwa wakati mall inafungwa.
yes. Yes, yes.
Jengo.
Kubwa, biashara kubwa inajiendesha hata kama mwenyewe haupo.
Mkurugenzi yupo.
Yes.
Ndugu zangu waandishi wa habari, huyo ni Zahoro Matelefoni, nimpongeze, lakini nichukue nafasi pia kumpongeza makamu rais wa Yanga ndugu yangu Arafat. Ulichokifanya mnaonyesha ushirikiano. Wanasema kwenye maendeleo ukiweka ushirikiano basi mtapiga hatua. Viongozi wa Yanga mmekuwa sio wachoyo, hasa linapokuja swala la kuwashika vijana wanawekeza. Zahoro ni kijana wetu, amepita mikononi mwetu, wengine tunamfahamu siku nyingi. Anavyozidi kukua maanake tunaongeza ajira. Tunapoongeza ajira tunapunguza wimbi la vijana ambao watafanya vitu vya hovyo mtaani.
Lakini pia naweza kusema kitu kimoja kwa upande wa makamu hapa wa rais na Zahoro.
Ndio.
Unajua Zahoro ni shabiki mkubwa wa Yanga, anajitoa, utaona misafara yote ile, anakata tiketi anaenda. Kwa hiyo hii pia naona uongozi umeona kabisa kwamba kuna haja ya kumsupport kwa sababu kama yeye